Waganga wa tiba asili wametakiwa kuwafichua waganga wanaopiga ramli chonganishi katika jamii, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda amewataka waganga hao wa tiba asili kuwafichua waganga hao ili kuweza kukomesha mauaji ya ukatili hasa ya kutumia silaha aina ya mapanga katika mkoa wa Simiyu.
Sisi wote tunaonekana wabaya kwa sababu ya ubaya wa watu wachache wanaotuchafua. Je, tukubali wote kuendelea kuonekana wabaya? Eh? Hakuna fani ambayo haijaingiliwa. Si kama nasikia jamani? Hata huku kwetu zamani ulikuwa unaingia kwa sababu wewe una wito na kazi. Leo wako wanaofuata mishahara. Si hapo? Hata kwenye hii fani ya kwenu wako watu wamewaingia, waliokuja huko kwa ajili ya kutafuta hela, sio kutibu watu. Sasa hawa waliokuja kutafuta hela hao sio kutoa tiba, ndio wanaotupigia hizi ramli chonganishi, ndio wanaowaosha watu waliotoka kwenye matukio, ndio wanaoyasafisha yale mapanga yaliyotoka kukata watu. Sasa je, tunakubali wote kuendelea kuonekana wabaya kwa sababu ya watu wachache? Hivi ni kweli kwamba waganga wote mlioko hapa wote mnapiga ramli chonganishi? Eh? Lakini si wako wenzetu wanaopiga? Wapo, na yawezekana tunawafahamu. Tumefanya nini ili wote tusiendelee kuchafuka? Tusemane, tunyosheane vidole. Itilima ina waganga wengi, nadhani ndio wilaya inayoongoza kwa mkoa wa Simiyu. Hakukuwa na mauaji, yameanza kurudi, na yaliyorudi yote ukiyafuatilia yana vimelea vya ushirikina.